Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninataka niwaletee neno la Bwana, na ni neno ambalo ninaamini na ninajua ya kwamba litakuwa msaada mkubwa kwa watu ambao huwa wanafuatana nami, watu ambao huwa wanabarikiwa na yale maujumbe ambayo huwa ninafundisha. Na kama vile ambavyo nilikuambia, ukitaka kubarikiwa zaidi na yale maujumbe ambayo huwa ninahubiri, unaweza ingia kwa YouTube, uende kwa CFF Wiyumiririe Church Official, usubscribe, ulike, alafu ushare. Na pia kwa YouTube tuko. Ukitaka kubarikiwa zaidi maujumbe yetu yale tunahubiri kwa kanisa, yale huwa ninahubiri daily, yako hapo. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka kuongea juu ya bad company. Bad company ni company baya au marafiki wabaya. Mtu mmoja akasema ya kwamba nionyeshe rafiki yako na nitakwambia wewe ni nani. Wale watu ambao unapelekana na wao na wale watu ambao unaongea na wao na wale watu ambao unashirikiana na wao, huwa wanategemea sana wewe utakuwa mtu aina gani. Na maana watu ni watu ambao huwa wanabadilishana, na sio vizuri kufikiria ya kwamba hauwezi badilishwa. Na kwa hivyo kama vile mzungu alisema ya kwamba bird of the same feather flock together, hata wewe ni vizuri kutafuta marafiki ambao ni marafiki wa tabia nzuri, ili wasikuletee shida ya tabia, maana tabia ndiyo mtu, character ndiyo mtu. Na ukikosa character, hata usome kiasi gani, hata uwe na madigrii, lakini ukose character, mimi nataka nikwambie maisha yako yote yataharibika. Wale ambao walianza kukunywa pombe, wengine walikunywa kwa sababu tu ya kuona marafiki wao wakikunywa, na wakaanza kuadmire hiyo. Wale ambao walianza mambo ya madrug, ilikuwa pressure ya marafiki. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia rafiki yako ni mtu aina gani, maana usipoachana na yeye hata wewe utafuata hiyo hiyo njia. Na kwa sababu watu huwa wanaongea, mtu huwa anaongea na mwingine na anamsukumia ashike ile njia ambayo ameshika. Kama mtu ameshika njia mbaya, hakuna wakati atakuzungumzia mazungumzo mazuri. Hakuna wakati ambao atakwambia mambo mazuri au mfuate njia nzuri kama ameshika njia mbaya. Na ukishika njia mbaya, maisha ni yako, ni wewe utajiharibia maisha. Kwa hivyo Paulo akasema in the book of First Corinthians chapter 15 and verses 33, akasema ya kwamba verse 33, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Paulo anaonekana akisema ya kwamba msidanganyike, kwa sababu mtu anaweza danganyika ya kwamba akipelekana na kompani baya, anaweza pelekana na kompani baya na bado yeye aendelee kuwa mtu mzuri. Hauwezi pelekana na sheitani Umfanye sheitani kuwa rafiki yako na wewe uendelee kuwa rafiki wa Mungu. Hauwezi pelekana na mtu ambaye ako na ushaitani na ufikiri ya kwamba utaendelea kuwa rafiki wa Mungu. Hauwezi. Kwa hivyo Paulo anasema hapa ya kwamba msidanganyike, maana watu huwa wanadanganyika. Hauwezi kutembea na watu ambao ni wa drugs na watu ambao ni wa bangi na watu ambao ni wa masigara na watu ambao wanakunywa pombe na ufikiria kwamba utaendelea kuwa mtu mzuri wa kanisa. Haiwezekani hivyo. Kwa hivyo Paulo akasema ya kwamba msidanganyike. Hawezi kutembea na mtu ambaye anashukia Mungu na anaongea ubaya wa kanisa na ufikiria kwamba utakuwa tu mtu mzuri wa kanisa, mtu ambaye amempenda Mungu. Haiwezekani hivyo. Kwa hivyo Paulo anasema hapa msidanganyike. Alafu akaongeza akasema ya kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hivyo hapa anasema ya kwamba hata ukiwa mtu wa tabia njema, uanze kusikiliza mazungumzo mabaya. Mazungumzo yako na nguvu sana, mazungumzo yako na nguvu sana. Hata saa hizi ni kuwazungumzia, ninawazungumzia. Mazungumzo is one of the change agent. Change agent ile kubwa au kile ambacho huwa kinaleta transformation, kitu cha kwanza ni mazungumzo, na ndio shetani akitaka kuwabadilisha watu kwa ubaya huwa anaamsha tu na mtu tu na mazungumzo mabaya. Unakuta ya kwamba ako na mazungumzo mabaya. Kama siku hizi unakuta ya kwamba kuna mazungumzo mabaya yametokea hata kwa online. Watu wanazungumza mabaya juu ya watumishi wa Mungu, wanazungumza mabaya juu ya kanisa. Mazungumzo mabaya ndio kitu cha kwanza ambacho huwa kinaharibu tabia. Tabia huwa aidha inarekebishwa na mazungumzo au huwa inaharibiwa kabisa na mazungumzo. Na kwa hivyo, kwa sababu kila mtu huwa anazungumziwa na huwa anazungumza, ni vizuri upime mtu. Ukisikia huyo mtu wako na mazungumzo mabaya na wewe unataka kuwa mtu mzuri, usikie mtu wako na mazungumzo mabaya, mkae mbali, muikare haraihu, maana Bible inasema ya kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hivyo kama umependa kwenda mahali ambapo kuna mazungumzo mabaya, au ukiona mahali ambapo kuna mazungumzo mabaya kwenye online, hapo ndipo unataka kusikiza sana. Mimi nataka nikuambia kwamba hata kama umependa Mungu kiasi gani, lazima utabadilika, lazima utaacha tabia yako njema na utakuwa convinced. Mazungumzo mabaya huwa yana convince mtu, huwa yana convince mtu na pia yanamconfuse. Unaona kama ile njia ambayo umeshika siyo njia nzuri, unabadilika. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaendelea kusema ya kwamba huo huo mstari akasema ya kwamba tumieni akili kama ipasavyo. Unajua kila mtu amepewa akili za kutumiwa, za kutumia. Ni vizuri utumie akili kama ipasavyo. Usikubali mtu akubebee akili. Usikubali Mtu akubebee akili. Na watu wengine wanakaa kana kwamba huwa wanabebewa akili. Unakuta mtu mzuri ni kama amebadilishwa mara moja, ni kawa anabebewa akili. Bible inasema ya kwamba tumieni akili ipasavyo. Ni nani anaweza kukuambia ya kwamba hakuna Mungu kama hakubebei akili na uamini ya kwamba hakuna Mungu na ni yeye amekupatia pumzi za hai? Ni nani anaweza kukuambia ya kwamba kanisa ni baya na wewe ukubali kama haujabebewa akili? Bible inasema ya kwamba tumieni akili ipasavyo, huthirai hakiri uria kwagiriire. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu anafaa kutumia akili ipasavyo. Na wewe mjenzi na kijana unayenisikiza, hapana bebewa akili, tiga gukuirwo hakiri ni mundu ati anakuongoza kwa kila njia, anakuambia ya kwamba twende tukakunywe, na wewe unafuata unaenda kukunywa. Tumia akili ikupasavyo. Mtu anakwambia ya kwamba muende kwa drugs, unamfuata. Tumia akili ikupasavyo. Mtu anakwambia ya kwamba tusiende kanisa, tusiende ushirika, na wewe unamfuata. Tumia akili ikupasavyo. Hata kama tunazungumziwa mazungumzo mabaya, babu mahali kwingine tutumie akili itupasavyo. Ni vizuri tutumie akili itupasavyo. Tunafaa tutumie roho na pia tutumie akili, tutumie akili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea juu ya company, sio vizuri hata mtu akiwa rafiki yako kiasi gani awe ndiye ni kama yeye anakubebea akili, ati unamfuata kila mahali, akikwambia ya kwamba tufuate njia hii na pengine ni njia mbaya, unamfuata. Bible inasema ya kwamba tumieni akili iwapasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo mtu anaweza kukwambia muelekee, hata kama ni rafiki yako kiasi gani, useme mimi sitaenda, kwa sababu uko na five common sense. Kama Jehoshafatu, alikuwa rafiki wa Ahabu, na siku moja akaambiwa na Ahabu ampeleke wakapigane na Ramoth Gileadi, na hakutumia akili zake, akamfuata tu Jehoshafatu, akamfuata tu Ahabu, na ni karibu auawe, maana hakutumia akili impasavyo. Kwa hivyo hata kama mtu ni rafiki yako kiasi gani, you need to use your five common sense ikupasavyo. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra hakiri ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria thamiri yaku. Tumieni akili iwapasavyo. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Bible inaendelea kusema ya kwamba wala musitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Kwa hivyo Bible imetuambia ya kwamba tutumie akili iwapasavyo. Na mkumbuke ninaongea juu ya bad company, evil company. Maana huwa tunajua tu peer pressure ya vijana, lakini kuna peer pressure hata ya watu wakubwa, kuna peer pressure hata ya wazazi, kuna peer pressure hata ya watu ambao ni above 40. Yeah. Unakuta ya kwamba wanazungumziana maneno mabaya, mazungumzo mabaya, na wanabadilishana, na unakuta ya kwamba mtu amekuharibu. Kwa hivyo tumia akili ikupasavyo, tumia akili ikupasavyo. Undu uria nutite andu ni mathukanagia, watu huwa wanaharibiana, na vyo sio vizuri utumike kuharibu mtu. Tumika kumfanya mtu awe mzuri zaidi, awe mwema zaidi.
Kuna maneno Paulo alinena hapa na ninaona ni vizuri nitaje kidogo. In the book of First Corinthians chapter 11 and verses 17. Akasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa hivyo Paulo akawaambia watu ya kwamba katika kuagiza haya si wasifu, ti ndingĩmũgathĩrĩria ya kwamba mnapokusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Unaona hivyo company, ukikusanyika na hivyo company, kukusanyika kwenu hakukuagi kwa faida, hakukuongezei faida, bali huwa kunakuletea hasara. Na ukiona kikundi fulani ambacho unakusanyika nao, mnafanya mkutano na wao, mnakutana na wao, si faida wanakuletea, ni hasara. Ni vizuri kujiepusha na hiyo kikundi. Paulo akagundua ya kwamba hawa watu wanapokusanyika si kwa faida, bali wanakusanyika kwa hasara. Wakitoka hapo, wengine wamelaaniwa na Mungu kwa sababu ya yale mazungumzo wamezungumza. Wengine wako na hasara tupu, wengine wameacha kazi ya Bwana, wengine wamerudi nyuma, wengine wameanguka. Kwa hivyo ukiona ya kwamba kukusanyika kwako na mtu hakuna faida kuna kuletea, mimi nataka nikwambie hekima ya kwanza ya maisha ya mtu ni kujua yule ambaye huwa unakutana na yeye, kama ni faida huwa anakuletea au kama ni hasara huwa anakuletea. Maana watu wengine ni hasara tu huwa wanamletea mtu. Haukuwa unakunywa pombe, lakini ulikunywa kwa sababu ya huyo mtu ulikutana na yeye. Haukuwa unakunywa bangi, ulikunywa kwa sababu ya huyo mtu ambaye uliita rafiki. Ulimuita beste. Beste wa wapi? Ni hasara alikuletea au ni faida amekuletea? Kuma mwanyitana na mũrata ũcio rĩ, nĩ faida ĩrĩkũ wonete kana no hathara wonete? Kwa hivyo Paulo akasema ya kwamba kukusanyika kwenu si wasifu, ndiramũgatha, ndiramũgathĩrĩria, tondũ kũngana kũrĩa mũnganaga gũtituĩkaga gwa kũmũguna, no kũmũthũkia kũmũthũkagia. Tũbatiĩ twacemania nawe ũtuĩke mwega, ti ũtuĩke mũũru. Ũbatiĩ wacemania na mũndũ atuĩke mwega, ti atuĩke mũũru. Bwana Yesu asifiwe. Ũbatiĩ wacemania na mũndũ ende Ngai makĩria na akuhĩrĩrie Ngai makĩria, ti araihĩrĩrie Ngai. Lakini mtumishi wa Bwana akasema hapa ya kwamba mnapokusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Hawa watu walipokuwa wanakutana kulikuwa kunatokea faraka. Na ukiona ya kwamba mnakutana na mtu, badala ya kanisani kuwe na amani, kuwe na faraka, hiyo ni hasara au ni faida? Kwa hivyo tujiangalie sana ile company ambayo tunatengeneza, wale watu ambao kuwa tunakutanika, kama ni hasara wanatuletea au kama ni faida. Mimi nataka nikwambie, before it is too late, change your company. Before it is too late, change your company. Hao watu ambao wanakusukumia kwa shimo, kabla haujatumbukia kwenye hilo shimo kabisa, mimi nakushauri ya kwamba ubadilishe, ubadilishe.
Hata mimi niko jinsi nilivyo kwa sababu ya wale watu ambao nilikutana na wao, ndio wamenifanya niwe jinsi nilivyo. Eh? Na kama ningekutana na watu wabaya singekuwa jinsi nilivyo. Ongea na mtu ambaye amefanikiwa sana, atakwambia ni wale watu walikutana na wao, ni wale watu ambao walikutana na wao ndio wamemfanya awe jinsi alivyo. Kwa hivyo tuangalie sana company. Bwana wabariki sana. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF hapa Wiyumiririe. Njooni tushiriki pamoja na Bwana atawabariki. God bless you.